السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. عباد الله، Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu katika suratu Nisa aya ya 59 akatuzungumzisha maneno ambayo ni mazito sana. Lau Waislamu tungeliyatafakari, basi tungeacha masala ya mikhalafa, tungeacha kutofautiana na mambo yote tukayarejesha kama alivyotutaka Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, unwani ya hutuba yetu tunazungumza anittibai rukhas, mtu kuwa ni mwenye kufata rukhsa hizi, kwamba mwanachuoni fulani kasema, wanachuoni fulani wamesema, na akakhalifu dalili iliyokuwa ya wazi kutoka katika kitabu cha Allah na kutoka katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndicho tunachokizungumza na ubaya wake, na namna gani wanawazuoni wametutahadharisha kunako hili, na namna gani Allah tabaraka wa taala na mtume wake wametutahadharisha kunako hili. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala katika aya ambayo nimetanguliza anasema, enyi ambao mmeamini, mtiini Allah na mtiini mtume wake. Hapa Allah anatutajia wa kuwatii ni yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao wana mamlaka juu yenu, watawala watiini pale watakapokuamrisha yale ambayo ni mazuri wala sio mabaya. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, ambao ndo mahali shahidi ya hotuba yetu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, na pale mtakapotatizana, mtakapozozana katika jambo lolote, basi jambo hilo lirudisheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kwa sharti ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaiamini siku ya mwisho kwamba ipo, basi mtakapozozana, mtakapopishana, msitafute kusema kwamba kwani fulani kasemaje. Rudi kutizama Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamesemaje kunako hilo. Kisha Allah akasema dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo Kurejesha tofauti zenu kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwisho mwema, ndio jambo lililokuwa zuri, ndio litakaloleta muwafaka uliokuwa mzuri. Ibadallah, Al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika tafsiri yake ya Qur'an, wakati anasherehesha kipande hiki, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, pale mtakapozozana katika jambo lolote, basi jambo hilo lirudishwe kwa Allah na mtume wake. Akasema hivi, qala Mujahidun wa ghayruhu wa ghayru wahidin min as-salaf, amesema Mujahid ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Abbas na wengineo wasiokuwa yeye katika wema waliotangulia. Ai, maana ya hili neno rejesheni kwa Allah na mtume wake, ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, jambo hilo mtakalopishana mlirudishe kwenye kitabu cha Allah. Tizama Allah anasemaje, wa sunnati rasuli, na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kasemaje katika hilo? Ndo maana ya hii aya. Akasema al-Imamu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa hadha amrun min Allah azza wa jalla, na haya au hili ni amrisho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, bi anna kulla shay'in tanaza'u an-nasu fihi min al-usul ad-dini wa furu'ihi ay yarudda at-tanazu'a fi dhalika ila al-kitabi was sunnah. Asema hili ni amrisho la Allah tabaraka wa taala kwamba kila jambo ambalo watu watatatizana ndani yake katika mambo ambayo ni ya misingi ya dini ya kiitikadi na nguzo za dini, katika mambo ambayo watu watapishana katika misingi ya dini, wakapishana watu hivi, swala ya dhuhuri ina rakaa 4 au ni rakaa 2? Katika mambo ya dini wakapishana watu katika itikadi kwamba Allah yuko juu au Allah yuko popote. Watakapopishana watu katika mambo ya misingi ya dini wa furuihi, na tanzu zake, wakapishana katika dini, katika yale mambo ambayo ni ya matawi yake ya dini. Akasema ayarudda, basi warudishe tofauti hizo fi dhalika ila alkitabi wa sunna, warudishe tofauti hiyo katika kitabu na sunna. Kama qala taala, akasema kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika sura Shura, aya nyingine hii Allah anasemaje? Wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, hamtopishana katika jambo lolote isipokuwa jambo hilo hukumu yake iko kwa Allah. Lolote mtakalopishana nalo basi hukumu yake iko kwa Allah. Akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay ruddu al-khusumati wal-jahalati ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, kwamba rudisheni mizozo yenu na yale mambo ambayo hamyajui, mambo ambayo ndani yake kunatakiwa kujulikana, yarudishe katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatahakamu ilayhima fima shajara bainakum, basi mhukumiane katika hivyo viwili, kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yale yanayojiri na kupatikana kwenu nyinyi na kupishana kwenu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kwa sharti la huyo atakayelikubali hili, basi ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya kiyama kwamba itafika. Akamalizia Imam kwa kusema fadalla ala anna man lam yatahakam fi majali nizaa ila alkitabi was sunna wala yarji ilayhima fi dhalika falaysa mu'minan billahi wala bil yawmil akhir. Anasema hili la ili amrisho la Allah alotuamrisha hapa likajulisha kwa kwamba yule asiyehukumiana au wale wasiohukumiana katika yale yaliyopatikana katika ule uwanja wa mizozo, kumetokea mizozo, wale wasiohukumiana au yule asiyehukumu au akakubali kuhukumiwa wakati wa mzozo kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yarji ilayhima fi dhalika, na akawa hajarudi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mizozo, falaisa mu'minan billahi wala bil yawmil akhir, huyo sio muumini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala na kuiamini siku ya mwisho. Ibadallah, enyi waja wa Allah, twamkuta Allah tabaraka wa taala akituamrisha pale kunapotokea mizozo, mapishano baina yetu sisi Waislamu, basi yale mapishano yetu tuyarudishe kwa Allah tabaraka wa taala na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Al-Qayyim rahimahullahu taala rahmatan wasi'a, kutoka kwa Abi Amr Ibn Salah annahu qala, amesema Ibn Salah, waman tatabba'a ma ikhtalafa fihi alulama, na yule mwenye kufuata mambo ambayo wamehtilafiana ndani yake wanawachuoni, akaacha dalili iliyokuwa imethibiti, au akaacha kauli ya wanawachuoni ambayo ina nguvu na ina dalili inayojionyesha, akafuata rukhsa za wanawachuoni. Waman tatabba'a ma ikhtalafa fihi min alulama, na yule mwenye kufuata yale mambo ambayo wamepitana ndani yake wanawachuoni, wa akhadha birrukhas, na akawa ni mwenye kuchukua rukhsa za wanawachuoni, min aqwalihim, kunako zile kauli zao wanawachuoni, akaacha kufuata dalili, akafuata wa akhadha birrukhas min aqwalihim, na akachukua rukhsa katika kauli zao wanachuoni, tazandaq, huyu mtu atakuwa mnafiki. Akawa na khalifu dalili, anafuata rukhsa za wanawachuoni, basi huyu mtu atakuwa mnafiki au kada au hajafika unafiki, lakini anakaribia kuwa mnafiki. Haya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah yapo katika kitabu chake Ighathatul Lahfan, juzu ya kwanza ukurasa wa 228. Ibadallah, pia wasuila Sheikh al-Albani, wasuila Sheikh bin Baz rahimahullah. Sheikh bin Baz naye aliulizwa kunako hili jambo la mtu kufuata rukhsa, akasema muulizaji, baada ya kuwa al-imamu ameulizwa, muulizaji akauliza akasema hivi: idha kuntu ala ahadi al-madhahib kalmadhhabi al-hanbali mathalan, hal alayya an akhudha birrukhas fi al-madhhab al-ukhra, nitakapokuwa mimi niko katika madhehebu ya Imamu Hanbali, nitakapokuwa mimi niko katika madhehebu yoyote, ima Imamu Shafi au Imamu Abu Hanifa au na mengineyo, akatoa mfano kama vile madhehebu ya Imamu Hanbal, mimi nikawa ni mtu naifuata madhehebu hayo, kila kitu kwenye dini yangu nasema, kwani madhehebu ya Hanbali anasemaje? Mimi bwana, mimi ni Shafi, kwani madhehebu ya Shafi anasemaje? Yani yeye dini yake kaiegemeza kwenye madhehebu. Alipoulizwa hivyo, muulizaji akaenda kusema hal alayya an akhudha birrukhas fi almadhahib al-ukhra, je, yanipasa mimi nichukue kwenye madhehebu mengine nisibaki kwenye madhehebu yangu tu? Faajaba rahimahullah, al-Imam bin Baz akajibu, alaika an ta'khudha bidalil, ni juu yako wewe kuchukua kile unachokichukua kwa dalili, sio chukue kuwa akasema Shafi au madhehebu ya Shafi anasema hivi, alafu madhehebu ya Imamu Abu Hanifa anasema hivi. Alaika an ta'khudha bidalil, ni juu yako lichukue jambo la dini yako kwa dalili, la birukhas, na wala sio kwa rukhsa bwana, sio kwa kusikia tu kumesemwa kumesemwa. Akasema qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man ittatabba'a rukhas, yule mwenye kufuata rukhsa sana wachuoni, tazandaq, mtu huyu huwa mnafiki. Kisha akasema kullu madhhab yakunu fihi ba'd al-aghlaq, kila madhehebu kuna kuwa ndani yake na baadhi ya makosa. Hakuna madhehebu ambayo yamenyoka moja kwa moja, sehemu nyingine wametumia rai na fikra. Kila madhehebu kuna kuwepo ndani yake makosa. Wa baadhi al-akhta'i min baadhi atba'ihi, na makosa mengine yanakuwa katika baadhi ya wale wafuasi wanaongeza, bwana imamu fulani anasema hivi, kumbe hajasema. Wafuasi wale nao wanaongeza. Kwa makosa mengine pia yanakuwa kwa baadhi ya wafuasi. Au min al-imami alladhi huwa mansubu ilayhi, au mara nyingine makosa yanakuwepo kwenye madhehebu hayo kwa yule imamu anayenasibishwa na madhehebu hayo. Ukakuta kweli Imamu Shafi kuna maneno kayasema, lakini kakosea, dalili aliyoitumia ilikuwa ni dhaifu. Kama masala ya kukunuti baada salatu al-fajr kila siku, Masala Imam Shafi kweli kayasema, lakini kakosea, halijathibiti hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada alikuwa na kunuti ahyanan na alikuwa anakunuti baadhi ya nyakati, na pale kunapokuwa kuna jambo munasaba, shida ile iliyomfikia kweli kweli, alikuwa na kunuti katika kila baadhi ya swala, sio swala moja, mara swala fulani, mara swala fulani. Sasa anasema mara nyingine unakuta makosa yako kwa imamu yule ambaye ananasibishiwa yale madhehebu, basi unakuta kwamba yule imamu kwamba hakika yeye amekosea fi baadhi riwayat, katika baadhi ya hadithi alizozipokea kapokea hadithi dhaifu, na yeye akasimamisha msimamo wake. Wa annahu khufiya alayhi ba'd al-ahadith, au mara nyingine unakuta kwamba hakika yeye zilifichikana kwake yeye baadhi ya hadithi hazikumfikia. Kama mara nyingi alimamu Abu Hanifa anatumia sana akili katika baadhi ya masala. Kwa unakuta baadhi ya dalili labda imamu fulani hazikumfikia, kwa yeye akastadili kwa dalili yake, kwa akili yake, hili litakuwa hivi. Akaenda kusema al-Imamu rahimahullah, fa talibul ilmi la yatatabba'u rukhas, hakika yule mtu ambaye anatafuta ilmu, awamu nasi kama sisi, afuati ruhusa za wanawachuoni. Ambiwa hili jambo liko hivi, afu asema kwani fulani anasemaje? Shafi anasemaje? Anasema afuati ruhusa, bali anapata dalili. Kisha kaja kusema Imam, wa idha kana fil mas'alati khilaf, litakapokuwa ni jambo ambalo ndani yake lina khilafu ya kisheria, ma hiya mas'alatun ijma', jambo ambalo sio lile ambalo wanawachuoni wamefanyaje, wamekubaliana ndani yake, kwa sababu jambo ambalo ijma' ya wanawachuoni wote wamekubaliana ndani yake, hili haliwi ndani yake ikhtilafu, wala hili jambo haliache kusema sio dalili. Waislamu wote wakakubaliana katika jambo fulani, basi hilo jambo litakuwa liko sawa. Ama katika mambo ambayo wamepishana, hawa wanatoa dalili, wengine dalili hawana. Hawa wanatoa dalili, lakini hawa wanatoa dalili, ukitizama dalili yao mbona haina nguvu hii, basi usifate ruhusa yao, fuata dalili yenye nguvu. Akaenda kusema al-Imamu rahimahullah, fahunaka wasail baina ahli ilmi, litakapokuwa ni jambo lenye ikhtilafu ndani yake inayokubalika kisheria, basi huko kuna njia zake kwa wanawachuoni. Fatalibu ilmi yataharra dalil, basi mwanafunzi yeye anaitafuta dalili. Wayandhuru fi aqrabil qawlayn, katika jambo ambalo wanawachuoni wamepishana, basi mwanafunzi yeye, yani jambo ambalo ndani yake linakubaliwa ikhtilafu, jambo ambalo ndani yake lina ikhtilafu, basi mwanafunzi yeye anaitafuta dalili au anatizama kwenye kauli mbili baina ya huyu anayesema hili ndilo na huyu anasema silo, anatizama ni ipi kauli yenye nguvu au aqwali dalili, au ni kauli hipi ambayo iko karibu zaidi na dalili na ina nguvu zaidi. Fayakhudhu bima qama alayhi dalil, basi mwanafunzi anachukua kila ambacho juu yake imesimama dalili. La yatatabba'u rukhas, mwanafunzi awi ni mwenye kufuata rukhsa za wanachuoni. Haya ni maneno ya Imamu bin Baz rahimahullahu ta'ala, akituonyesha ubaya wa sisi kuwa tunasimamia maneno ya kusema kwani kuna ubaya gani? So kuna ubaya gani? Dini yako chukua kwenye kitabu cha Allah na kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala usijengee dini yako katika maneno ya wanawachuoni kwamba fulani kasema, fulani kasema. Man ittabaa rukhas zandaq, yule mwenye kufuata rukhsa basi huyo mtu hupatwa na uzindiki. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wama bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tunazungumzia ubaya wa watu kuichukua dini yao katika ruhusa ruhusa. Pale anaposimamishiwa dalili, basi mtu akwambia kwani fulani anasemaje? Ukirudi katika Sahih Muslim, katika Sunan Nasai, hawa wanawachuoni Na kadhalika Imamu al-Bukhari, hadithi inataka kuitaja ni muttafaqun alayhi. Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu amepokea hadithi adhim, na hadithi hii ipo katika Arbauna an-Nawawi, kitabu kidogo tu cha hadithi. Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena msimulizi wa hadithi anasema sami'tuhu yaqulu, anasema huyu msimulizi kwamba Nu'man anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Alafu Nu'man akabashiria kwa sikio lake kwamba nimemsikia mimi mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema maneno haya. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma mutashabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wa fi riwaya wa bainahuma umurun mushtabihat. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika alhalala bayyin, halali imeshabainishwa, mambo ya halali yamewekwa wazi. Wa innal harama bayyin, na mambo ya haramu tayari yatabainishwa na yatafahamikwa. Wa bainahuma mushtabihatun, na baina ya hiyo halali na haramu kuna mambo yenye kutatiza kwa watu. Mwelewe, kuna watu ambao wao ukiwaambia jambo hili jamani ni haramu au jambo hili liache, anakwambia nipe dalili. Sasa sikiliza anachokwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya halali yamebainishwa na mambo ya haramu yamebainishwa, na katikati yake hivi viwili kuna mambo ambayo ni yenye kutatiza, ni yenye kuchanganya, hayajulikani je ni haramu au ni halali. Yako baina wa baina, yanatatiza haya, halijulikani ni halali au ni haramu. La ya'lamuhunna kathiru minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wengi katika watu mambo hayo hawayajui. Manake wachache ndo wanajua kwa hii ni haramu na hii ni halali. Lakini kuna mambo ya baina wa baina, ukitizama una kama ni halali, ukitizama una kama ni haramu. Asema wengi hawayajui hayo mambo. Akatoa tiba ya Muislamu atakayelidiriki hilo jambo lenye kumtatiza, afanyeje Muislamu? Akasema faman ittaqa shubuhat istabra lidinihi wa irdihi, yule mwenye kujiepusha na mambo yenye kutatiza. Kwa kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha yale yenye kutatiza yaeleweki eleweki, yanachanganya changanya, basi kinachokutaka wewe ni ukiache hicho kitu. Faman ittaqa shubuhat, mwenye kujiepusha kujiweka mbali na shubuha, mambo yenye kutatiza, istabra lidinihi wa irdihi, basi huyo atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Dini yake atakuwa ameiweka sawa, ameifanya dini yake ni halali, na heshima yake pia atakuwa ameitakasa. Waman waqa fi shubuhat waqa fil haramu. Sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokwambia. Na mwenye kuingia kwenye mambo yanayotatiza akawa anabeba yale yenye kutatiza, basi huyo mtu huingia kwenye haramu. Si kuna kauli za wanachuoni zinatatiza tatiza jambo, wengine wanasema hili ni halali, wengine wanasema hili ni haramu. Wewe mwenye akili timamu Muislamu, wewe usikae kusema mimi nachukua ya yule aliyotoa ruhusa kuwa ni halali. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokwambia. Mwenye kujiepusha na jambo lenye kutatiza, huyu atakuwa ameitakasa dini yake. Na mwenye kuingia kwenye mambo yenye kutatiza, waqa fil haram, huyo mtu kaingia katika haramu. Kisha akatoa mfano wa mtu ambaye anaingia kwenye haramu, anaingia vipi? Akatoa mfano karra'i yar'a, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi, kama mfano wa yule mchungaji anayechunga pembezoni mwa mipaka ya shamba, pembezoni mwa mipaka, yeye anachunga mifugo yake, lakini anachunga pembezoni. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an yarta'a fi, anakaribia kuwalisha wanyama wake ndani yake hilo shamba. Yaani mchungaji siku zote yulalo kwa timamu lazima ajiweke mbali na shamba la watu, anakaa mbali huku. Sasa ukiona analikurubia lile shamba, analishia wanyama wale kwenye mipaka yake, basi fahamu huyu wanyama muda wote watamponyoka waingie katika shamba la watu.
Ndio mfano anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule mwenye kuingia kwenye mambo yenye kutatiza. Huyu anaingia kwenye mambo ruhusa ruhusa tu za wanachuoni, basi huyu muda wote tu ataponyoka, huyu ataingia katika haramu. Huu ni mfano anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii inapatikana katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mara nyingine mtu anaweza akajiuliza kwa nini tunayataja haya yote? Tunayataja kwa sababu leo hii katika safu yetu ya kisalafu kuna baadhi ya mambo ambayo yanatatiza. Kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyatizama ndani yake hata kutatizika hakuna, yametajwa moja kwa moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni haramu. Lakini katika safu yetu kuna baadhi ya watu haya mambo wameyaleta na wako nayo hivi sasa, na yanaendelea kushamiri kadiri kunavyokucha. Na sio mengine, ni mambo ya mapicha, watu kupiga mapicha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja zaidi karibia hadithi 17 anaharamisha uharamu wa mapicha. Wanawachuoni wakaja kutuvulia zile picha ambazo ni za dharura kama passport, hiyo ya kutaka uwe nayo kwa sababu ni lazima, huna namna. Leseni, wanunua kiwanja, waambiwa hapa kuwepo picha yako na mengineyo katika haya ambayo ni ya ulazima. Hayo sheria haijakukataza kwa sababu ndani yake wewe una dharura, kama vile nguruwe alivyokuwa haramu, lakini wakati wa njaa waruhusiwa kumla. Sasa katika dawa yetu hii ya salaf kuna watu wameingiza mapicha kila kona, na video tu watu wanajipiga, lakini Mtume swalla sallam asema kullu musawwir finnar, kila mwenye kusawirisha picha, kupiga au kupigwa, huyu ni motoni. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam akasema inna min ashaddi nnasi adhaban yawma alqiyama almusawwirun, hakika watu ambao watakuwa na adhabu kali mno siku ya Kiyama ni wale wenye kusawirisha picha, kupiga picha na kupiga na kupigwa. Katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amewalaani wanaosawirisha picha. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakika wenye adhabu kali siku ya Kiyama ni wale wenye kusawirisha picha, kupiga picha au kupigwa. Kisha ataambiwa vile viumba alivyovipiga picha au alivyovichora au vyovyote alivyovifanya avitilie roho, na hatoweza kutia roho, ataendelea kuadhibiwa katika hilo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, maneno ni mengi katika hili, lakini kinachoshangaza leo hii watu mpaka katika minasaba ya harusi wanapiga mapicha, kwenye minasaba ya Eid al-Adha au kwenye Eid mbalimbali utakuta watu wanapita mtaani na mavideo yao, tena wanajinasibu na usalafi, ni wenzetu hawa, lakini na mavideo na makamera wanawapiga watu picha. Sisi tuwauliza swali, kwani hapa kuna dharura gani? Ile dharura ya kisheria, mashehe zetu wa bora Allah wahifadhi, walivyojitokeza wakalizungumza hili, wakawazindua watu kunako hili, wakatokea watu ambao wanawajia juu wakileta maneno ya wanawachuoni kwamba mwanawachuoni fulani karuhusu kadha, mwanawachuoni fulani karuhusu kadha. Japo hao ambao wanawasema kwenye vitabu vyao na kauli zao wanaharamisha picha zote kwa ujumla, wanaruhusu picha za nini? Wanaruhusu picha za dharura kama tulizotaja pasipoti na mengineyo. Sasa sisi tuwauliza, wewe kukaa msikitini ukawafundisha watu, kuna dharura gani ya wewe kuchukua picha, kuchukua video, ile hali ni jambo ni haramu? Wamchukulia nani ile video? Mbona sisi dini tumeipokea toka huko, hakuna mambo ya video wala picha kusema anaonekana anayezungumza. Mimi na wewe ukituuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hatumjui wala hatukumuona kwenye mavideo wala kwenye mapicha, lakini tunamjua kupitia kutubu, kupitia vitabu, kupitia ilmu. Twajua masahaba ridwanullahi alaihim kupitia ilmu, kupitia vitabu na nukuu. Pia Napenda sauti hii wafikie wale vijana ambao wana kanawati, vijana ambao wana chaneli mbalimbali za kisalafi, waache kueneza mavideo na mapicha ambayo ndani yake kunaonekana sura za watu, kama sheria ilivyokuja kukataza picha za aina zote, iwe ni ya kuchora kwenye karatasi, iwe ni ya sanamu la kuchonga na mikono, iwe ni ya teknolojia, iwe ni aina yoyote, kama namna zilivyokuja kukataza kwa ujumla wake. Basi vijana hawa mimi nawaomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, waache kuweka katika chaneli zao za kisalafi picha na mavideo yanayoonyesha watu. Bilmithali ya tadhih almaqal, kwa mfano mambo yanapata kueleweka kwa watu na kupambauka. Eid al-Adha iliyopita, vijana katika chaneli zao wakuta achukua mawaidha ya Sheikh anaweka, alafu anachukua video au picha za mbuzi, picha za ng'ombe, picha za ngamia, anaambatanisha na yale maneno. Mara ng'ombe wanatembea, mbuzi wanatembea, huku Sheikh wa kisalafi anatoa mawaidha. Sheikh ambaye msimamo wake au mashekhe ambao wao wana uharamu wa picha na video ni haramu. Sasa kuna ulazima gani wa wewe kumwekea mbuzi na kondoo na ng'ombe pale vionekane? Ile hali ilimtosha tu sauti. Hapa hakuna udharura. Na wazindua vijana hawa wasimamie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanawachuoni. Wanawachuoni wanazungumza maneno makali katika picha, kina Sharabi na wengine wakiharamisha katika haya na kukataza. Zisichukuliwe ruhusa za wanawachuoni baadhi. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabar illa khilafun lahu hadhun min an-nazar, sio kila khilafu iliyokuja yachukuliwa, isipokuwa khilafu ile ambayo ina nafasi, ina fungu katika mtizamo. Ukitizama unaona hapa kuna dalili. Lakini pia niwaombe mashehe zetu, sisi ni wanafunzi, wala hatustahiki kuyazungumza haya, lakini mashehe zetu wakubwa, mwayaona mambo mazito kama haya, dawa inaelekea pabaya, mnanyamaza na hamzungumzi. Basi tufahamu tunapoelekea ni kubaya. Sisi tuko nyuma yenu na tunawategemea, na maadamu ni haki, basi haifai kutizama mwenye hilo jambo ni nani, bali haki isemwe na isimamiwe kama vile anavyotaka Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Maombi yangu kwa mashekhe, wasimame na wautahadharishe umma kunako mambo haya. Wallahi wa billahi wa tallahi, jambo limekuwa ni hatari sana. Leo hii vijana wa kisalafu kila sehemu tu mapicha na mavideo yamezagaa kila kona. Ukiingia tu katika mitandao basi utakuta mavideo kila sehemu, na yanasambazwa na masalafu. Sasa imefika hatua ya sisi kuzinduka. Ama kauli za mwanachuoni fulani kasema, fulani kasema, basi na watu wa bid'a na wao na maneno yao, ukiwaambia wanasema Shafi kasema. Utamwambia vipi kunuti ni haramu au kunuti haijathibiti wakati anakwambia Shafi kasema? Kama wewe unavyosema kuwa picha mwanachuoni fulani kasema, na huyu anapokuambia. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hali ilipofika sio pazuri, na tuyakumbuke maneno ya Allah tabaraka wa taala anayoyataja, tukiwa hatujasimama sisi, Allah atakuondoa sisi na atakuja kuwaleta watu wengine wenye kuisimamia dini yake Allah tabaraka wa taala, ambao Allah atakuwa anawapenda na wao wanampenda. Hao watu watakuwa ni wakali wakali kwa makafiri, lakini ni wapole kwa waumini. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fahamu si ruhusa kwa Muislamu kufuata ruhusa za wanawachuoni na akaacha dalili katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimesimama. Ukitizama yale yaliyotokea kwa kina Nabii Allah Nuh mpaka watu kwanza kuabudia masanamu yalitokana na picha. Yaani ndani ya uharamu wa picha kuna makubwa mno yanayopatikana ndani yake. Shirki ya kwanza kutokea imetokana na hizi picha. Wamekufa watu wema wakawachengea masanamu kisha wakayaweka.
Kikaondoka kizazi, kikaondoka kizazi, kizazi kingine kilichokuja, shaitani anaambia wazazi wenu waliotangulia walikuwa na waabudu hawa, walikuwa wanawaomba hawa, walikuwa wanafanya hivi hawa, wakaanza kuwaomba watu wema. Tizama mpaka leo umma huu bado tunao katika Waislamu ambao wanaenda makaburini kulia shida zao kutokana na athari zile zilizotokea. Mashehe katika masufi waenda katika kaburi, mmoja katika wao asimama katika kaburi asema, bila hawa mambo yaendi, twawaomba mturuhusu mashehe, hapa mlipo pembeni hapa tunataka kujenga msikiti, twawaomba mturuhusu, bila ruhusa zenu mambo yaendi. Katika mashehe wakubwa kabisa, urudi YouTube utakuta maneno yake haya. Ni nini? Ni athari toka zama hizo. Imetokana na nini? Imetokana na masala ya picha, imetokana na masala ya kuchonga picha za watu. Ndani ya hili la mambo ya mapicha kunaingia riaa, kujionyesha wewe, wajipamba vizuri, watokea kwenye kioo, yaondoa ikhlasu li ajlillah. Ibadallah, fahamu mwenye kupata ruhusa za wanawachuoni, basi mtu huyu inahofiwa kwake yeye unafiki. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa aqimis salat.